Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Pata nini?
Kwanza kabisa na niseme wazi, nashukuru sana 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 kwa kuona maiki nyingi zimekusanyika mbele yangu kwa ajili ya kusikiliza au kupeleka kile ambacho mimi nitakisema hapa kwa mashabiki na wananchi wa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Ni wazi kabisa nakiri na nimekuwa nikikiri mara kwa mara. Maiki hizi ambazo naziona hapa ndizo zilizomtengeneza Baba Levo akawa mkubwa. Nadhani tunakumbuka nimetoka gerezani, tulianza na hizi maiki, ukiangalia ni hawa hawa. Lakini all in all nashukuru sana kuona nimeweka wito na mmeweza kuja kwa wingi huu. Hii ina maana kwamba tuko pamoja na mko tayari kusupport kile ambacho mimi nakifanya. La pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anazidi kunifungulia riski katika maisha yangu, pamoja na kukutana na misukosuko mingi sana katika maisha, lakini naona Mungu anaamua kuwapiga konde wale ambao wananiletea misukosuko na kutaka nianguke niende chini, na then yeye ananiletea riski zaidi, kwa sababu niwaelezee tu wazi. Kisema ukweli, niseme wazi, Anjella ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport, lakini kwa ile Sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tukae eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wehu, au sio? Sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile Sukari kwa kweli kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi. Ameimba vibaya.
Tumalize.
Yes, tunamaliza. Na ruhusu maswali matatu ya mwisho ili msije mkatoka kwenye white scheme, mnawajua nyinyi. Mkatoka huku mkaenda Baba Levo hivi na hivi na hivi amjibu, lakini all in all bango litasoma nyuma.
Moja Baba Levo. Wakati unazungumzia product.
Usione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka jeshini. Nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Iumwa. Sasa bwana kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina. Nimekuwa fundi magari. Au sio bwana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho hii. Au sio bwana, tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa anakuambia panda nao, unapanda nao kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That why au sio bwana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bwana, nyumba yoyote na vivuruga. That why niko Wasafi FM, au sio bwana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe. Diamond anasema Baba Levo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili. Au sio bwana? Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hao wanakuja Magic Builders, kusema Baba Levo hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha uliokuwekea unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anitengeneze niwe tajiri ndo apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote, sina mia. Kwa tuacheni. Na yeye anaona zile wakina Kalima Story na nani Subuchui ni Mwijaku, nani wale wanapoandikaga pale eti. Yaani hii kama unamshambulia huyu na Diamond utakuja kumshambulia, anasema Baba Levo hii wanaandika kwa chuki, lengo ni chukie, nikufukuze, usionekane Wasafi tena. Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu najua wanajifikirisha. Sawa, na kuongezea mshahara. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa ni mshahara ukisikia walimu wameongezewa 500,000. Nini? Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema kwa sababu hajaniruhusu Diamond. Mtoto wangu nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz. Sawa? Hakuna namna, haepukiki jamani. Ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika. Angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz, au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri tumepata binti, au sio bwana? Sasa kwa sababu Diamond ni madini, Itabidi nibadilishe, nitafute dini lingine ambalo litaendana na Diamond. Tumuite dini gani?
Ruby.
Basi ataitwa Ruby. Mtoto wangu ataitwa Ruby. All in all, I'm happy.
Nafasi ya kuangalia show ya jana ambayo ilifanywa kwenye gang pale ambapo Harmonize alikuwa anamtambulisha Anjella. Ulipata wasaa?
Nimepata wasaa, nimeangalia na nimpongeze Harmonize, aliandaa vizuri sana.
Unaizungumziaje?
Show ilikuwa nzuri sana. Lakini ajaribu kumtengeneza msanii wake wa kike. Amepooza sana, so amchangamshe na pia asimruhusu kuimba cover kama vile ambazo anaimba katika njia ambayo sisi ambao tunasikiliza tunaona mbona hii sio sukari tena ni shubiri. All in all, I'm happy. I'm happy. Sasa ndo mtatuharibia biashara. Lakini kuhusiana na swala la kumshusha Harmonize, ni wa mentors. Rayvanny ana kipaji kikubwa sana kumzidi hata Diamond Platnumz. Hiyo iwe wazi tu kabisa. Uwezo wa Rayvanny ni mkubwa sana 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 sana. Ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Umeona bana? So Harmonize peke yake, kwa sababu yule dogo hawezekaniki. Umeelewa vizuri? Hawezekaniki. Na mimi kama shabiki wake namba moja au kama chawa wa Diamond Platnumz, tuna furaha sana. Tuna furaha sana kuwa na msanii mwenye kipaji ambaye tuko naye ndani ya kampuni ya WCB. Mimi kwangu mimi hiyo ni furaha kubwa sana. Na kuna kitu watu huwa hawajui. Unajua mtu kuwa na kipaji kikubwa, kuna utofauti wa Diamond huwa ananiambia kila siku, anasema kuna utofauti wa mtu kuimba mziki mzuri na mtu kuimba hit. Unajua kuna mziki mzuri na hit. Diamond Platnumz anaimba hit. Sawa? Kuna wasanii wanaimba mziki mzuri lakini haviendi kokote. Diamond anakuja kanyaga, zile ni hit. Na ndio formula ambayo hayuko ananipa sasa hivi, ananifutia jamaa mwaka huu. Ole nyolu jamani, wiki ijayo na waita tena. Kuna shughuli nyingine tena, au sio bana? Tulisema ni balozi ziko 9. Sawa? Next week tunaitana tena na nimeongea na uongozi wangu hapa. Maiki zote hizi zitazuiliwa kama zilivyo hapa. Kwa kila mtu atapata posho yake kutokana na maiki iliyopo hapa. Usiniambie nilikuwa na rekodi na simu, hayo mambo hatuyataki. Au sio bana? Niliwaambia ni hakunaga mambo ya kufanya eti mnafanya press hamna hata walau angalau waandishi wa habari nyie mmenisaidia sana. Mimi nilikuwa sijulikani popote, lakini nyie mmenipush mpaka this time najulikana. Au sio? Mbona kwenye posho nimeona kama sura zimepata muhao. Kichwa cha habari kinasema waandishi wa habari wa haha.
Timu yako ya Yanga imecheza mechi moja imefungwa. Tanga na imepoteza mechi moja na imeamua kuvunja.
Yanga. Yanga ni bingwa kwani Yanga ndio anaongoza ligi. Sasa unalaumu timu ambayo inaongoza ligi. Hivi usikurogwa huko.
Baba Levo, ikitokea Diamond amekudharau kama alivyokufanyia Fred Vunjabei, utachukuliaje?
Lazima nimjibu.
Na utamfanyia kama Fred?
Sasa hiyo unachaje hiyo? Sasa hakuna giant.
Wafanyia mhaho.
Bana, wala ndio nashukuru sana bana.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania